Yo, mambo vipi? Hii inaitwa Ngomo Media. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Pia usisahau kudownload application yetu ambayo inapatikana Google Play Store kwa kupata urahisi wa kupakua nyimbo, kupakua wimbo na pia usisahau kutufollow kupitia page yetu ya Instagram. Inaitwa Msanii Kitaani Kwako, yani msanii wa mtaani kwako, na leo tupo na Man Wizzo, moja kati ya vijana ama washikaji ambao wanapambania kombe, wanapambania talent na uwezo wao ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu katika kuonekana na kuonesha vipaji vyao. So leo tupo na Man Wizzo, tutapiga naye story nyingi, lakini kikubwa amekuja kupromote kazi yake, wimbo ambao ni tayari umeshatoka na pia unaweza kuupakua kupitia website ya Ngomo Media baada ya kudownload application yake. Kwa hiyo Man Wizzo leo tutapiga naye story nyingi sana tukifahamu harakati zake za mziki, wimbo ambao tayari kashautoa, promotion ambayo anakuja kuifanya hapa na mengi ambayo utaweza kuifahamu kupitia kwenye kinywa cha Man Wizzo. It's your boy Charming Charles. Okay, Man Wizzo leo kwanza karibu katika Msanii Kitaani Kwako, karibu Ngomo Media kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Okay, sisi ama watu ama wewe unatambulika kama Man Wizzo, umeelewa sijui.
Yeah.
Nataka kufahamu jina lako halisi.
Jina langu halisi naitwa Abdul Jafari, ila jina la kiusanii natumia Man Wizzo.
Okay. Hizi manimani zimekuwa ni nyingi, kuna huyu si Manchebe na hata mtaani hivi washikaji tu wengi aka zilikuwa ni manimani zimekuwa nyingi sana, umeelewa? Sasa nataka kufahamu hii idea ya kujiita Amani na wewe kuweka Amani Mani imetoka wapi?
Kwa mimi yani nimelipenda tu hilo jina. Alafu pia ukimzungumzia Man Wizzo unazungumzia kipaji. Kiupande wangu mimi ndo naona ni hivyo yani. Ukizungumzia Man Wizzo unazungumzia kipaji.
Okay, ni vipi uliweza kujigundua kwamba una uwezo wa kufanya mziki? Yaani kwamba una talent ya music, Mwenyezi Mungu amekubariki hiyo kitu.
Nilikuwa napenda sana kuimba. Kipindi sijaanza mziki nilikuwa napenda sana kufuatilia ngoma za wasanii wengine. Yeah, nilikuwa napenda sana kuimba kabla sijaanza mziki. Sasa nikajiuliza kwa nini watu waimbe alafu mimi nishindwe? Ndio nikaanza kujiingiza kwenye mziki. Yeah.
Okay, poa. Ukiachana na mziki, labda ni kitu kipi ambacho ulikuwa unakifikiria ama ulikuwa unakiwaza kwamba uje ama uwe unakifanya kabla ya kuanza ama kabla ya kujifahamu na kujigundua au kabla ya kuingia katika mziki?
Mpira.
Mpira.
Mpira ndio kilikuwa kipaji changu mimi.
Okay. Kwa hiyo swala la mpira liliishia wapi labda?
Mpira niliacha nilivyojiingiza kwenye mziki kwa sababu nilikuwa nacheza mpira, ila nilivyoanza kufanya mziki nikaacha mambo ya mpira. Kwa sasa hivi nabezi sana kwenye mziki. Tofauti na mwanzo nilikuwa nabezi sana kwenye mpira, lakini sasa hivi nimeachana kabisa na mpira na bezi kwenye mziki kwa sababu naamini kipaji ninacho.
Okay, nataka kufahamu respond ya watu mtaani, ndugu zako, umeelewa, wazazi baada ya kuanza kuingia katika mziki, respond yao ilikuwa vipi ama walikuwa wanazungumza vipi ama comment zao zilikuwa vipi kwa mwanzoni kabisa?
Kwa mwanzoni mamangu hakupenda mimi niingie kwenye mziki. Kwa mwanzoni mamangu hajapenda kabisa. Ila kadri nilivyokuwa nafanya, mamangu naye alikuwa anavutiwa na hiki kitu. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mamangu analizia ninachokifanya, mpaka baba pia analizia ninachokifanya hivyo, na mpaka ndugu zangu wanalizia ninachokifanya.
Okay, sawa. Wanasema usanii ni muonekano ama msanii kitu cha kwanza ambacho kitamtambulisha katika jamii au kokote pale atakapokwenda, hata kama watu hujawaambia, lakini kitakachomtambulisha kwa mara ya kwanza ama kwa mwanzoni kabisa ni muonekano, umeelewa? Ila kwako nimeona kuna low cut, japo kuna cheni hapo, lakini nimeona low cut, siona hata labda kuna zile puli zile. Vipi kuhusiana na muonekano, imekaa vipi? Au labda ndo nyumbani, labda kwa sababu uko home au ni vipi?
Mimi nipo home, afu huwa sipendi sana kuvaa vile vipuli vile. Huwa sipendi sana kuvivaa, napenda tu kuvaa hivi cheni labda hivi na pete basi, lakini mambo ya macheni manini ya pete nini eleni sipendi sana kuvaa.
Ana kuhusiana na hairstyle.
Mimi ndo muonekano wangu unavyoniona hivi.
Okay.
Ila tu na mpango tu wa kutaka kubadilisha muonekano kichwani basi, lakini tena
Kwa mimi ninavyoamini kwamba muonekano wa I mean hairstyle ni kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu Ukiwa kama msanii ndio hivyo upcoming, utakapoenda sehemu, ili mradi hata mtu kuweza kumridhisha kwa kile ambacho utamwambia, lazima uwe na appearance ambayo ina match na kile ambacho wewe unaenda kumwambia. Umeelewa? Labda sijui kwako wewe umeliwaza vipi hilo.
Mimi nimeliwaza tu kubadilisha muonekano wa kichwani, lakini sina lengo sijui la kujichora matatu, kujichora nini. Hapana, ila tu nataka nibadilishe muonekano wangu wa kichwa basi, lakini sina mambo ya kutaka kuchora chora maina mapatatu. Mimi hayo mambo siyawezi kwa kweli.
Okay, tuje sasa katika mziki sasa. Mpaka sasa hivi usharekodi nyimbo ngapi na tayari na zipi ama ngapi tayari zimeshatoka na ngapi ambazo zipo store?
Nimerekodi kama nyimbo 6, ila 3 zishatoka, 3 bado zipo store.
Okay. Katika namna ya kurekodi, kwa sababu singeli kuna ule ama kuna ile namna ya kurekodi kwamba watu wanarekodi kwa ma DJ, umeelewa sijui. Lakini kuna wengine wanarekodi studio. Wewe kwa upande wako hizo nyimbo zako zote umerekodi kwa DJs ama umerekodi studio?
Mimi nimerekodi studio. Studio pale kwa Jay nimepiga. Kwa sababu ndo producer wangu.
Ah, okay. Kwa vile ambavyo unaamini kurekodi kwa DJ na kurekodi kwa producer, sehemu ipi ama wapi ama ni njia ipi ambayo inatengeneza kitu kizuri zaidi?
Kwa producer.
Ah, okay.
Kwa sababu producer anafanya kitu kizuri na anakuwa na umakini nacho kwa sababu ndo kazi yake. Ndo kazi yake, kwa hiyo lazima awe na umakini nacho. Hivyo.
Okay, wewe singeli yako unaoifanya ni zile za wenyewe wanaita ni kama hip hop kama wanazofanya kwa kina Kidene, Somebody Msizo, kuna watu kama kina PK, au ni zile ambazo zinafanyika na watu kama kina D-Voice, watu kama wakina Mejakunta, watu kama kina Msomali?
Mimi mziki wangu naofanya, singeli yangu mimi ni laza kama anayofanya D, anayofanya Mudi, hivyo. Sifanyi mziki anaofanya Kidene, ule mziki mimi siuwezi.
D aliniambia last time nafanya naye interview, aliniambia kwamba ukiweka list ya wasanii ambao wanafanya fresh ama ni bora katika singeli la katika category ama kwenye upande wa ladha, yani nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na ni nafasi ya tatu. Umeelewa? Wewe una maoni gani kwa kile ambacho ama kwa vile ambavyo aliweza kuzungumza D-Voice?
Sijui kwa mwenyewe, lakini mimi namuona wa kawaida. Bado sijaona yeye kuchukua nafasi ya 3. Bado.
Anasema na ngoma nyingi, ana Exxon kibao. Sasa wewe unamhitaji wa kawaida au labda kuna namna vile ambavyo unamjua na ndio maana unasema Dini wa kawaida?
Ngoma nyingi sio tatizo. Unaweza ukafanya ngoma nyingi alafu ukawa hujui vile vile. Ila mimi bado hajanitisha kusema labda nikae nimfikirie hivi D au Msomali, bado naona tu wa kawaida, bado kwangu mimi naona bado hapo chini.
Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata mkikutanishwa maybe somewhere kuna zile battle, kuna zile challenge unakutana nao 100% kwamba unakalisha.
Najiamini na naweza.
Labda ni kipi ambacho unaweza ukasema kwamba bana D ana miss hapa, Msomali ana kuna sehemu ama kuna hapa na anakuwa anazingua, na ndio maana kupitia hizo njia ama kupitia katika hizo engo ambazo wao wanazingua, mimi hapo hapo ndo napopitia na ndo hapo ambapo na nitakapowashindia au napowashindia.
Kwa Msomali, kwa mimi naona anaimba mziki wa zamani. Mziki wa kishamba, mimi siuelewi mziki wake anaoimba. Pia hata sauti yake yenyewe bado haijanivutia mimi, ambayo ikaja kunitisha mimi kabisa mpaka nikae nimuogope Msomali.
Kwa upande wa D-Voice
Hata D pia hivyo hivyo.
anaimba muziki wa zamani.
Mziki wake kidogo upo vizuri, ila bado kwenye mashairi hajanifikia.
Kwa hiyo yani katika mashairi I mean, unamaanisha kwamba katika uandishi, utungaji au katika namna ipi kwenye ushairi?
Bado kutunga. Bado mtoto kwenye kutunga bado. D bado vizuri kwenye kutunga.
Okay, poa. Ngoma yako ya mwisho uliweza kuiachia ambayo leo nakuja kuifanyia promotion hapa Ngomo Media ni inaitwa vipi na umerekodi kwa nani and vipi kuhusiana na video?
Ngoma inaitwa Nitarudi, nimepiga pale kwa JM, na kuhusu video ndio ipo kwenye mchakato. Ndani ya wiki hii inshallah tunaweza tukaanza kushoot.
Okay, umekuja kufanya promotion, labda Kabla ya kufika hapa, kabla ya kuja Ngomo Media kufanya promotion kuhusiana na wimbo wako ambao ni latest, nataka kufahamu ni wapi kwengine ulishafika ama baada ya hapa ni wapi kwengine utakwenda kufanya promotion kazi yako.
Sehemu ya kwanza nilioenda ni Passion pale FM. Pale nakumbuka nilifanya interview pale. Ila nikitoka hapa inshallah Mwenyezi Mungu atapoleta neema zake na mpango wa kwenda EFM.
Okay, sawa. Wimbo una muda gani?
Una wiki.
Una wiki. Katika hiyo wiki siku 7 hizo, respond, mapokezi yamekuwa vipi, na hayo mapokezi wewe umefahamu vipi kwamba ni mapokezi ambayo ni mazuri au ni mapokezi ambayo ya kawaida au mapokezi yake sio mazuri?
Kwa mimi ninavyoona, namshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi yake ni mazuri.
Kwa unasema mapokezi ni mazuri kwa vipi? Umeona vipi yani?
Kwa sababu nyimbo ukishatoa na kuna watu kwa mimi kuna watu ambao wananifuatilia kwenye muziki wangu. Nimeachia ngoma na watu wananitafuta. Da, Man Wizzo, nimesikia kazi yako. Kazi yako nzuri, na comment napata nyingi sana ni nzuri. Sijawahi kupataga comment mbaya. Ah, Man Wizzo umeharibu hivi au umekosea hapa. Pale ungeimba hivi, hapana. Lakini toka ngoma niachie na wiki, watu wananipigia simu, wananitumia meseji, bana Man Wizzo umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia pia na najua kabisa kama nimefanya kweli kitu kizuri.
Unamfahamu Oxidiva?
Namsikia jamaa.
Unamsikia. Wewe kwa comment yako vipi kuhusiana na muziki wake? Wewe unauonaje wewe kama msanii mwenzake?
Fresh, anafanya vizuri tu. Anafanya vizuri.
Kwa sababu yeye alisema yeye ndio anakuja kumficha Young Yuda. Wewe unaniambia vipi? Kwa sababu of course unamfahamu Young Yuda na umesema ushia kusikia kazi za Oxidiva.
Namfahamu.
Yeye kwa vile ambavyo amezungumza kwamba anakuja kumficha Young Yuda, kwa kweli unaizungumzia vipi?
Kwa kumficha Young Yuda hawezi. Yeye yupo, najua kapotea, lakini yeye ana uwezo, lakini uwezo wake hawezi akajifananisha na Young Yuda.
Lakini Yuda sasa hivi kapotea.
Young Yuda uwezo anao na Young Yuda anaandika. Mimi namkubali.
Okay, hemu mshauri Mudi msanii ili aweze kukaa afanye kitu kipi au afanye wimbo wa design gani ama kipi afanye aweze kukaa katika ile level ambayo sasa hivi Mejakunta yupo.
Akae chini aandike mashairi mazuri, kwa sababu kitu kizuri chenyewe kinajisambaza. Kwa sababu wewe kama unafanya kitu kibaya, wewe unavyodhani nani atakipenda? Lakini kama anakaa chini anaandika mashairi mazuri, ngoma nzuri, mimi na imani atarudi kwenye nafasi yake. Lakini haiwezekani tu akakaa chini akaandika ngoma mbovu afu ategemee mimi na rekodi iende. Hiyo kitu atazoea.
Zile ambazo yeye anazifanya diss zile, kuna diss fulani alifanya hivi, wewe unaitafsiri vipi ama pia kwako ime sound vipi alivyofanya diss kumdiss Mejakunta? Umeona ni kitu kizuri alichokifanya?
Kwa mimi naona ule ni ushamba. Ule ni ushamba kwa sababu wale wana maugomvi yao. Na maugomvi yao kukaa kudisiana hivi na hivi. Afu kiangalia Meja kidogo kashapanda afu upo chini. Acha maneno, leta mziki. Sasa wewe unaanza kuleta majungu kwa mwenzako, afu mwenzako kidogo kashafika level, alafu wewe unaanza kumletea majungu. Wewe unavyodhani wewe ukimletea majungu ule nini atapotea au atakaa chini andika mashairi? Acha kumletea maneno. Yaani acha maneno, leta mziki.
Poa. Kwa jinsi ambavyo unazungumza inaonekana ni mtu ambaye unajiamini, inaonekana ni msanii ambaye una uwezo, na kwa vile ambavyo umezungumza kwamba wakina D, wakina Msomali hakuna anaweza akabattle na wewe, means kwamba una uwezo mkubwa sana. Sasa angalau kwa wimbo ambao umeutoa latest ule ukatupatia angalau kionjo, kwa sababu unajua sometimes mtu anaweza ukamwambia wimbo wako unapopatikana lakini akashindwa kwenda kudownload kwa sababu hajasikia. Lakini utakapofanya kitu chochote, kama itakuwa ni kitu ambacho kitamsijuzi mtu kuona hey, mbona kionjo ni kizuri, basi wimbo utakuwa ni mzuri, basi ataenda kwenye hizo platform atadownload wimbo.
Yeah.
So tunataka kusikia angalau kionjo, ladha ya nyimbo yako ambayo ni latest ambayo umekuja kuifanyia promotion leo.
Siku ya kwanza kukuona, kamoyo kangu karidunda dunda, mi kama mgonjwa nimepona, nawe ndo mzigo nibebeshe punda, ilo jua maia mwenzako nakupenda, ilo tambua maia ukiniacha nitakonda, baki nami na tena utulie, kamoyo kangu kipenzi usiniumizie, Unavyonipa mimi naridhika, ukininyima moyoni nahangaika. Wewe ndo mke wangu, nitunzie mimba yangu, kipenzi changu, mama watoto wangu. Mimi nasafiri usione nakimbia, na kwenda kutafuta, nikipata nitarejea. Watoto wakiuliza baba yupo wapi, uambie kaenda kufata pipi, nitarudi. Mimi nitarudi mama, mimi nitarudi, ila nitawamisi wana. Mimi nitarudi mama, nitarudi tu. Ya ngoma hii hapo inaitwa Nitarudi. Ukihitaji unaingia Ngomo Media pale, unaandika Man Wizzo, au unaingia kwa Kibinyo unaandika Man Wizzo, ngoma utaipata.
Okay. Kwa urahisi pia wa kudownload nyimbo ya Man Wizzo ni kudownload application ya Ngomo Media ambayo inapatikana Google Play Store. Basi utaweza kupakua, utaweza kudownload wimbo wa Man Wizzo na kuweza kusikiliza, kwa sababu kwa mimi nilivyoweza kusikia kionjo, nimependa wimbo, ni vizuri, kaandika vizuri. Natumaini ni wimbo ambao akizidi kufanya promotion basi utaenda, kwa sababu chochote ni promotion. Hata tunaona wasanii wakubwa wanatengeneza ngoma kali, ngoma ni nzuri, wanaandika vizuri, lakini wanazifanyia promotion. So kila kitu kinahitaji promotion. Kwa kama ukifanya promotion basi kitu kitaenda far, kitakuwa kikubwa na kitafanya vizuri na utazidi kujitanua katika mziki wako. Wewe unapatikana vipi kama una mitandao, I mean social network, labda Instagram, Twitter, if you have Facebook, unapatikana vipi? Watu wana search vipi? Na kwa YouTube channel yako watu wakitaka kucheck labda audio zako ama video ambayo itaenda kuwa pale, watu wana search vipi kwenye YouTube?
YouTube pale ukiandika Man Wizzo Talent unaziona kazi zangu, video pamoja na audio. Hata pia Facebook unatumia jina la Man Wizzo Talent Boy. Ya hivyo.
Insta?
Insta bado, ila nina mpango wa kufungua.
Okay, Insta ni kitu muhimu zaidi kwa sababu unajua Facebook ni dunia yako. Facebook unakutana na watu ambao unasoma nao, ulisoma nao, watu wako wa mtaani, watu unaofanya nao kazi, ni dunia yako. Lakini yani ni ngumu sana au ni mara chache sana au ni angarabu sana kukutana na mtu ambaye ni mbali. Lakini Instagram unakutanisha na watu tofauti tofauti. Kwa mimi nashauri uwe na Instagram account, Instagram page, itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu wengi sana sasa hivi watu wapo kwenye ma Instagram huko, umeelewa?
Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama kupitia Ngomo Media, mashabiki wa mziki wa Singeli na wale ambao wanahitaji kufanya kazi na wewe, vipi ambavyo wanaweza wakafanya kazi na wewe in a way kukumanage, labda ni collaborations, labda ni shows na vitu kama hivyo.
Yeah, mimi kitu cha mwisho kusema, naomba support zenu, kwa sababu mashabiki ndo kila kitu kwenye mziki. Kwa sababu unaweza ukafanya mziki afu pasipokuwa na mashabiki, yani unafanya kazi bure. Kwa hiyo mimi naomba support kwa mashabiki, naomba mnifuatilie, na ukihitaji ngoma zangu, ukiingia unaandika Man Wizzo, unapata video pamoja na audio. Nahitaji sana support, kwa sababu support ndo kila kitu kwenye music.
Cha muhimu ni support, kumsupport Man Wizzo aweze kufikia ndoto zake, aweze kufikia matamanio yake. Na mimi nikukumbushe Mtanzania ambao unahitaji kupata picha kali ukiwa unafanya modo, unafanya fashion, picha za aina yoyote ile, ila kwa wewe ambaye pia unahitaji kufanyiwa video, kufanyiwa interview, basi fika ofisi zetu ama ofisini kwetu ambapo tunapatikana Jeti Lumo Sunset. Ukifika Sunset ulizia Pongwa Films au kwa Pongwa, basi utaletwa paka hapa, utajipatia picha, utajipatia interview, video na mambo zote ambazo zinahusu maswala ya kamera na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Charming Charles. Kwenye Instagram unaweza kunicheck kama Charming Charles. Till next time, ilikuwa ni msanii kitani kwako, ni msanii wa mtaani kwako. Bye bye.